Kuendelea kuenjoy katika msimu wa Christmas pamoja na mwaka mpya, tafadhali endelea kuwa nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kama bado hujasubscribe, na itatokea alama ya kengele, hebu ibonyeze ili uwe kwanza kupata zile updates zote kali ambazo zina happen na kutokea. So habari ambayo imekuwa ina trend right now katika mitandao, it's all about Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu kwamba Desemba 18 yeye pamoja na msanii mwenzake Rayvanny walifungiwa na BASATA kutokufanya show yoyote ndani, lakini pia walifungiwa lile tamasha lao linajulikana kwa jina la Wasafi Festival. Lakini leo asubuhi Diamond Platnumz pamoja na mwenzake Rayvanny wamepost katika mitandao yao ya kijamii katika peji zao za Instagram na kuomba msamaha kwa BASATA na kusema kwamba walichokifanya sio kitu kizuri na watakuwa mfano mzuri kwa wasanii wengine.
Habari, naitwa Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante sana.
So hivyo ndo jinsi mzee mzima Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny walivyoomba msamaha na kusema kuwa watakuwa mfano mzuri. So ili kuendelea kupata stories za town ambazo zina trendi na kufanya poa kila mahali, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini na itatokea alama ya kengele, hebu ibonyeze ili uwe wa kwanza kupata zile zote kali zinazo trend na kufanya poa katika msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Thank you and have a nice moment.